Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema nia ikiwepo, hakuna kukuzuia usifanikiwe. Nia ikiwepo, hakuna wa kukuzuia usifanikiwe. Ni mimi Mwalipita nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Tafakari yetu ina kichwa kinachosema nia ikiwepo, hakuna kukuzuia usifanikiwe. Tuanze tafakari yetu kwa kusoma kile kitabu cha Ayubu 22:28. Biblia inasema hivi: nawe utakusudia neno, nalo litathibitika kwako, na nuru itang'aa juu ya njia zako. Maneno haya yana nguvu ya ajabu. Yanasema maamuzi yako yanaweza kuumba uhalisia wa maisha yako. Mungu ameweka ndani yako uwezo wa kukusudia. Ameweka ndani yako uwezo wa kuamua. Ameweka ndani yako uwezo wa kuona matokeo. Kwa hiyo ni wewe kuamua, ni wewe kukusudia, utaona mambo makubwa kwenye maisha yako. Watu wengi wana ndoto nzuri, wana mipango mizuri, lakini hawana nia thabiti. Nia ndiyo chanzo cha mabadiliko. Nia ndiyo chanzo cha mabadiliko. Nia ni moto wa ndani unaomsukuma mtu hata katikati ya vikwazo. Nia yako inapokubaliana na kusudi la Mungu, hakuna kizuizi kinachoweza kusimama mbele yako, kwa sababu Mungu mwenyewe anathibitisha kile ulichokikusudia moyoni mwako. Ukikusudia amani, Mungu atakuongoza kwenye njia za amani. Ukikusudia mafanikio, Mungu atakupa hekima na nguvu ya kufanikiwa. Ukikusudia kubadilika, Mungu atakupa neema ya mabadiliko. Kila kitu huanza na nia safi na uamuzi wa ndani. Ndugu yangu, Mungu hajawahi kufanya kazi kupitia watu wasio na msimamo. Anafanya kazi kupitia watu wale waliodhamiria, wale wanaosema kwa imani inatosha. Nia ni mbegu ya miujiza. Nia ni nguvu ya kuanzisha kitu kipya. Nia ni chombo cha kuunganisha mawazo yako na nguvu ya Mungu. Kwa hiyo, acha kuangalia udhaifu wako au mazingira yako. Anza kuangalia uwezo ulionao ndani yako. Sema maneno haya moyoni mwako: nimekusudia nitafanikiwa. Nimekusudia nitabaki na amani. Nimekusudia nitamwona Mungu akitenda katika maisha yangu. Hitimishe kwa namna hii. Usisubiri hali ibadilike. Anza na uamuzi. Usisubiri watu wakuhimize. Anza na nia, kwa sababu nia ikiwepo, hakuna wa kukuzuia usifanikiwe. Kumbuka, Mungu huweka nguvu ya uthibitisho kwenye maneno ya mtu aliye na nia thabiti. Utakusudia neno nalo litathibitika kwako. Mungu akubariki sana. Mungu akutunze. Amen.